Mr. Mwanya, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kama kawaida bwana. Shwari kabisa.
Ndio.
Karibu katika LK Plus.
Yes, asante sana.
Sasa nataka tuzungumzie kwanza, naona unauzi wa Yanga hapo. Vipi siku ya Jumatano mnatoboa?
Jumatano hii lazima tushinde. Safari hii lazima tushinde, tuendelee na hatua ambayo inafuata. Yeah.
Na mmejipangaje? Maana mashabiki mnaonekana kama mmekata tamaa hivi.
Kukata tamaa ni uongo, hatujakata tamaa, ila tu tuko freshi na kuhusu kujipanga, nafikiri kuanzia ngazi ya timu, nje ya timu kwa maana ya mashabiki, kila kitu kipo sawa. Yeah.
Oh, engineer aondoke, engineer aondoke. Hizo ni kelele ambazo zimepigwa baada ya mechi hapa nyumbani kati ya Yanga na Club Africans ambao mlitoka suluhu. Wewe vipi kwa mtizamo wako?
Kwa upande wangu mimi sina shida kabisa na uongozi. Sina shida na uongozi, lakini pia naweza nikatolea ufafanuzi hapo. Nafikiri ni hasira. Nafikiri ni hasira na majibu mara baada ya kupata matokeo ambayo hatukuyatarajia. Kwa hiyo kumekuwa na reaction tofauti tofauti. Japo kwa zinazoendelea ni kwamba inavyoonekana kwamba kuna mashabiki ambao wanatumika kuichafua brand chapa ya Yanga. Kwa hiyo maneno ambayo yamekuwa yakiendelea sometimes yamekuwa ni yakihusishwa na uchafuzi tu kutoka kwa adui. Lakini kuhusiana na uongozi, hapana, uongozi uko sahihi. Ni vile tu watu wanashindwa kutambua kwamba mpira una matokeo matatu. Sometimes utashinda na kuna muda utadraw, lakini pia kuna muda utapoteza. Sisi hatukupoteza, tulisuluhu. Kwa hiyo hamaki ya baadhi ya mashabiki huenda ikawa ni hamaki kweli toka moyoni au hamaki za kutumika, ndicho hicho ambacho nyinyi mlikisikia. Lakini kwa mashabiki ambao tunalitambua soka, kwa mashabiki ambao tunaijua Young African, tunasema kabisa engineer anatufaa. Engineer kwa nafasi yake amefanya vitu vingi vikubwa na anatufaa sana sana.
Wanasema kwamba mashabiki ambao wanaonekana pale ambao wanaichafua Yanga ni mashabiki wa upande wa pili, yani maana wapinzani wenu. Hilo lina ukweli kiasi gani ukiwa kama mshabiki wa Yanga?
Yani unakuja kujua, unakuja kupata hofu na unakuja kujua kwamba huenda wanaotumika ni wa upande wa pili, ni kile kinachoongelewa na uhalisia. Yanga haijapata matokeo mabaya, Yanga haijafungwa, Yanga haina mwenendo mbaya kwa kiwango hicho cha kusema kwamba fulani hatumtaki, fulani hatumtaki, fulani hatumtaki. Ila adui anatumia ile jezi kuondoa sehemu zenye ubora. Kwa anajua kabisa sababu ya Yanga kupata mafanikio ni mtu fulani. Kwa anatumia udhaifu kidogo tu kwa ajili ya kuanzisha maada, wapumbavu na watu ambao hawajielewi waendane na hiyo maada kuondoa ile nguzo muhimu ya club. Na ndio maana tunasema kwamba Yanga sisi tuko vizuri. Yanavozuka hayo tunajua kabisa kuna walakini mahali. Kuna mahali watu huenda wanatumiwa, na ndio ipo hivyo.
Hivi lini itafika tuone Simba au Yanga ikiwa inacheza kimataifa, mashabiki wote waisupport klabu ya nyumbani? Lini itafika kipindi hicho?
Sidhani kama itakuja kutokea. Sidhani. Tangu soka linaanzishwa hapa nchini huko tunakoelekea na pia hapa tulipo, sidhani kama itatokeaga hiyo hali ya kusema kwamba eti Simba na Yanga tukae amini jukwaa moja kabisa. Hapana, haiwezi ikatokea. Haiwezi ikatokea kwa sababu ya kutofautiana kwa vitu vingi sana, kutofautiana kwa maana ya uwanjani, kwa maana ya mdomo, kwa maana ya yani kila kitu. Kwa kadiri tumetofautiana kila kitu, ndivyo hakuna uwezekano wowote wa kushare kitu fulani. Hakuna.
Mashabiki wa upande wa pili wanasema kwamba Juma kocha Nasreddine Nabi ameondoka na begi ambalo limejaa nguo nyingi sana. Pengine inaweza ikawa safari yake. Sasa ukiwa kama mshabiki wewe una maoni gani?
Hapana, hapana. Hakuna sehemu yoyote ambayo imeandikwa kwamba Nabi akipata matokeo ya aina fulani abebe nguo nyingi kwenye begi moja, au akipata matokeo fulani asibebe nguo kabisa, au akipata matokeo fulani awe na nauli, akipata matokeo fulani asiwe na nauli. Hakuna, hakuna. Ila tu ni maneno ambayo yanazuka, na mara nyingi maneno yanazuka pale wewe unapoonesha kukwama Kimsingi ni ukweli, siku 2 3 4 5 Yanga tumekuwa na wakati mgumu sana. Tumekuwa tukipata matokeo ambayo ni finyu, hayaridhishi. Hivyo basi tumempa mpinzani kuongea chochote. Kwa hiyo sio hayo tu, utayasikia maneno mengi sana, utayasikia maneno mengi sana. Ila kocha wetu tumempa time ya kuweza kufanyia marekebisho pale ambapo yeye amekosea, na kama mwalimu pamoja na wachezaji tayari vikao vya ndani vimefanyika ili basi kwa yale ambayo tuliteleza yaweze kufanyiwa marekebisho. Lakini stori za kwamba ikatokea tukapata matokeo mabaya, amini kocha atafungasha vilago vyake, tutakuwa watu wa ajabu sana, lakini pia hatutaonesha upevu kwenye swala la mpira wa miguu, kwamba tunavyokutana na tokeo ambalo hatujalitarajia tufanye maamuzi hapo hapo. Ila ni kwamba yanayoendelea hayo ni dramas ambao mtani ananufaika mara baada tu ya sisi kutofanya poa.
Hivi lini mtakuja kuwa vumilivu? Maana baada ya mechi ya Club Africans mmeonekana kuwa ni watu ambao yani ni kama mmefungwa goli 100 hivi. Lini mtakuja kuwa vumilivu mashabiki wa Yanga?
Labda kuna kitu unashindwa kukielewa ndugu mwandishi, ni kwamba sisi ni watu ambao tuko vizuri na matarajio yetu kwa kila game ni kuwa na kupata matokeo ambayo ni chanya. Kwa hiyo tunapopata matokeo ambayo ni tofauti na matarajio yetu, kiukweli kabisa kibinadamu pia ni lazima kuwe na kutingishika. Yeah. Ni kutolee tu mfano mrahisi, unaweza kuwa na vijana wako wawili, let's say wote wapo kidato cha 4 wakafanya mtihani, ukakutana na kijana akapata division 2 na akawa analia kwa uchungu kwamba amefeli. Lakini pia ukakutana na kijana ambaye amepata division 3 akawa anafurahia matokeo amefaulu. Lakini kihalisia ni kwamba division 2 ndo amefaulu, lakini yupo kwenye huzuni. Division 3 amefaulu kwa katika wastani ambao ni dhaifu sana, lakini yuko katika furaha. Hawa ni watoto wawili ambao wametofautiana kiakili. Kuna mtoto mmoja ameshajiandaa kisaikolojia, yeye ni kufaulu tu kwa faulu za juu, amini kwa daraja la juu. Kwa anavyopata matokeo ambayo yeye hakuyatarajia, unyonge na kuathirika kisaikolojia, hilo ni swala la kawaida kwa binadamu yoyote ambaye ana upeo. Kwa hiyo sisi sio watu wa kupoteza, naomba nieleweke hapo, sisi sio watu wa kufungwa, sisi sio watu wa kupoteza. Ni kulingana na namna ambavyo tumejitengeneza, kuanzia uongozi, kuanzia wachezaji. Na ndio maana zilifanyika sajili ambazo hata nyinyi wenyewe awali mlisema hatuwezi tukafanya sajili kama hizo, lakini tulijaribu kufanya kwa kila liwezekanalo ili tuwe na nyakati nzuri katika soka. Kwa tunapopata matokeo na kwa timu ambayo hatuielewi, yani kwa timu ambayo tunaona kabisa mbona hii ipo ndani ya uwezo wetu, huwaga tunatingishika. Na nadhani ndo picha ambayo ilijionyesha kwenye mchezo uliopita dhidi ya Club Africain. Hatukutarajia matokeo yale, ikatokea and then ikatuathiri kwa namna moja ama nyingine.
Mnasema unbeaten ya 45 mpaka sasa hivi, lakini wapinzani wenu wanasema kwamba unbeaten 45 mpaka sasa hizi haina nguvu katika michuano ya kimataifa.
Yes, kuhusiana na unbeaten, mimi ni shabiki kipenzi kabisa wa Young African, lakini unbeaten hii unbeaten ni unbeaten ni ndicho kinachoitafuna Young African. Timu haishambulii kwa speed tena. Timu inalinda ili tu isipoteze mchezo, ili tu iwe na michezo mingi ambayo hatujapoteza. Na naweza nisieleweke nikisema hii unbeaten haina ladha, lakini wanaolitambua soka, hii ndo unbeaten ambayo mwenye unbeaten hana furaha. Naomba nirudie tena, hii ndio unbeaten ya kwanza duniani, yaani mwenye unbeaten hana furaha. Na wakati unbeaten zote ni tishio. Yoyote ambaye anakuwa unbeaten kwenye ulimwengu wa soka, huyu ni mtu ambaye ni giant, anatisha, Lakini tumekuwa hatutishi. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna madhaifu ndani ya kikosi, kuna madhaifu ndani ya timu, lakini wamegoma kabisa kujaribu kuyatatua hayo madhaifu ili tuendelee kuwa bora. Na mara tunapoonekana tukijaribu kutoa mchango wetu, tukijaribu kutoa maoni yetu kama mashabiki ambao tunalitambua soka, tumekuwa tukikosolewa, lakini pia tumekuwa tukikutana na fedhea. Ila niseme tu, hii ni timu ya wananchi. Yoyote mwenye mapenzi kabisa na hii klabu anao uwezo wa kuchangia chochote, sio tu mchango, bali hata maoni, bali hata mafikirio kwa maana ya kuijenga klabu yake. Unbeaten ndiyo ipo, lakini unbeaten ambayo haina radha. Marekebisho makubwa yanatakiwa yafanyike ndani ya kikosi kwa kumsaidia tu mwalimu kwenye winga. Ajaribu sana kuboresha winga. Winga zimechoka, mashambulizi hayawi kama vile ambavyo sisi tulianza katika kipindi cha mwanzoni.
Unavyozungumzia kwamba mnatoa maoni mengi sana na mnashauri uongozi, lakini mnaonekana ni watu wa kukosolewa. Hii unamaanisha nini?
Juzi niliona baadhi ya clips ambazo zilisambaa mtandaoni, clips za mashabiki ambao walikutana na shuruba kidogo. Walikuwa wanajaribu kuonesha hisia zao, walikuwa wanajaribu kutoa mchango wao juu ya klabu hii ya wananchi, lakini walikutana na vitendo vingi sana vya ukosolewaji, vitendo vingi vya udhalilishwaji. Binafsi sikupendezwa kwa sababu maoni ya mtu yanapaswa yaheshimiwe. Ujue katika maneno 100, hata kama ni maneno 100 machafu, huwezi ukakosa neno moja la busara. Ila kuangalia position, kuangalia nafasi mtu alionayo, ubaguzi, vipato, kujikweza na nini, nafikiri ndo kitu ambacho kiliendelea kwa wakati ule.
Kauli yako inanipa wasiwasi. Naona kama kuna sintofahamu kati ya uongozi pamoja na mashabiki. Hii ikoje hii?
Kuhusiana na uongozi pamoja na mashabiki, kulikuwa na tofauti, ilikuwa iwepo, lakini rais aliliona haraka na akalikemea na akajaribu kulizungumza kwa ufasaha mkubwa sana. Tofauti ilikuwa iwepo, kulikuwa kuna mgawanyiko ulikuwa unaenda kutokea kati ya mashabiki lakini pia na uongozi, lakini rais aliliona, na nafikiri ndo kazi ya rais. Rais anapaswa kuona umbali mrefu zaidi ya wananchi pale ambapo wao wameishia. Kwa hiyo nimpongeze rais. Though kuna baadhi ya watu hawachukulii umuhimu wa mashabiki, hawachukulii kabisa umuhimu wa maoni ya mashabiki. Wao hupenda tu kusifiwa, lakini kwenye kukosolewa tunaonekana sisi ni mamluki, tunaonekana sisi ni watu wa ovyo. Lakini nimpongeze rais baada ya kuibalance ile hali, hakukuweza kuwa na madhara, hakukuweza kutokea jambo lolote lile.
Ukiwa kama mshabiki wa Yanga lakini pia Mtanzania, Simba Queens wametoka kupata matokeo na kufuzu kuingia katika hatua ya nusu finali. Nataka nisikie neno lako.
Nitakuwa mwongo, lakini pia nitakuwa mjanja mjanja kama nisipotoa pongezi kwa Simba Queens. Simba Queens wamefanya vema sana, wamefanya vema, heri waweze kuwatoa Mamelodi Sundowns, waweze kufuzu hatua ya finali and then kuchukua ushindi, kuletea amini taifa heshima. Ifike pointi tujaribu kuondoa porojo porojo kwenye masuala ya kimataifa. Pindi mwenzako anapofanya vizuri zaidi kwenye ngazi ya kulinufaisha taifa, kulitambulisha taifa kwenye masuala ya soka, acha tu tuseme kweli, acha tutoe pongezi za kweli. Kwa hiyo kongole kwa Simba Queens, hasa hasa pia yule mchezaji wao wa kike wanamuita Opa Clement, ni mwanadada ambaye ana jitihada kubwa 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 sana. Unaweza ukakufuru ukasema kwani tusingemsajili yule akacheza na Mayele, lakini hauwezi, haiwezekani tena. Kwa hiyo hongera sana, hongera sana kwao Simba Queens.
Wao wanasema kwamba mashabiki wa Simba wanasema kwamba inabidi muige kutoka kwao kutokana na hivi vitu ambavyo vinatokea. Ukiangalia katika timu yao wanaume inafanya vizuri kimataifa, lakini pia timu ya wanawake ndo kama hivyo inafanya vizuri kimataifa. Je, ipo nafasi ya Yanga kuiga kutoka kwa Simba?
Kipato huleta majivuno bro, sawa? Unapofanikiwa kwenye jambo fulani, usipokuwa na maneno mchokonoko, hakuna mtu ambaye atajua umefanikiwa. Kwa hiyo wao wamefanikiwa kuendelea na hatua inayofuata na wamefanikishwa na wadada zao Simba Queens. Lakini hizi za kusema kwamba eti waunganishe Tunisia wakatuchezee sisi hizi dharau. Simba acheni dharau bwana, acheni dharau. Wadada wamefanya vizuri, tuishie huko. Habari za kusema waje watusaidie kule wapindue meza nini na nini, hebu acheni dharau. Mkileta hizo dharau, hawa wadada wenu wanaweza wakadhalilishwa na Mamelodi Sundowns na msione kuendelea mbele. Kwa hiyo wawe na akiba ya maneno. Simba wanadharau sana sana.
Simba wanadharau sana sana. Nafurahi sana nikisikia hivyo, na nataka nifahamu pia mnaenda kucheza siku ya Jumatano.
Yeah.
Na kama hivyo mnaenda kucheza vipi maandalizi kama washabiki, kwa sababu sio wote ambao wameweza kupata nafasi ya kwenda kusupport timu, mkiwa kama mashabiki ambao mko huku Tanzania, ipi hamasa yenu?
Yes, mashabiki tumejipanga kuisupport timu yetu kwa maana ya sio tu kushindwa kufika uwanjani nchini Tunisia ndo kutufanya sisi tulale. Hapana, tutakuwa na timu yetu bega kwa bega kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka dakika ya 90 ya mchezo, kwa maana ya mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye runinga. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba Yanga wafanye vizuri. Hatuna kitu kingine zaidi ya kusema tu tunawatakia heri, tunawaombea dua wachezaji wetu, viongozi wetu waweze kujiandaa kiakili, lakini pia kifalsafa, tuweze kupata ushindi na kuweza kufuzu hatua ya mpira inayofuata. Yeah.
Sasa ukipata nafasi ya kumshauri kocha Nasri Nabi katika mchezo wa marudiano, unamshauri nini?
Okay, kitu ambacho napenda ni mshauri Mwalimu Nabi ajaribu kutumia utashi mkubwa sana kwenye safu ya ushambuliaji. Yes, tunahitaji ushambuliaji uwe wenye kasi, uwe wenye nguvu zaidi. Ni kama kuna kulegalega kwenye ushambuliaji hasa kwenye winga kushoto na winga kulia. Kwa hiyo mazoezi ya kinifu yafanyike kwa winga ambazo zilizopo, lakini pia kama wachezaji amini wapo wana uwezo wa kuonesha uwezo kwenye hizo nafasi ambazo nimezitaja na wapo bench, basi ajaribu kuwatathmini na kuwapa nafasi. Lakini kwenye goalkeeper naamini kwenye backline, safu ya kiungo tupo vizuri. Nini tumebaki kwenye kasi ya mashambulizi. Yanga katika mechi 3-4 zilizopita kasi ya mashambulizi imekuwa very low. Kama isingekuwa ubora wa kipa Djigui Diarra na backline, basi tungeweza kuruhusu na tungeweza kupoteza michezo. Lakini njia nzuri ya kujilinda ni kufunga zaidi. Kwa hiyo mwalimu ajaribu kuboresha sana sana kwenye kasi ya mashambulizi kwa maana ya winga za pembeni.
Kwa nini Bakari Nondo Mwamnyeto hachezi?
Nafikiri ni upana wa kikosi, lakini pia maarifa ya mwalimu. Yeah. Unaposema kwa nini Bakari Nondo Mwamnyeto achezi, je, yule aliocheza amefanya nini? Kwa hiyo ni upana wa kikosi, ni ubora wa kikosi, kwa hiyo wanapeana shift.
Wanapeana shift. Asante sana kwa muda wako.
Okay, shukrani.
Asante sana.